Wanajeshi walioshika doria nje ya uwanja wa Nyayo ndio waliokaribisha Wakenya, na hao wamiliki wa msema fanya fujo uone pia walikuwepo eneo hili. Na wakati wa kukagua Wakenya, hata vinywaji havikusazwa, hawakuruhusiwa kuingia navyo ndani. Gari jipya la rais nalo liliwaacha wengi wakikodoa macho. Limewekwa vioo vya kujikinga risasi, mithili ya kufanana na gari la Baba Mtakatifu. Awali rais amekuwa akitumia gari aina ya Land Rover, lakini sasa ni Land Cruiser. Gari la rais kuwekwa vioo vya aina hii kunafichua jinsi hali ya usalama inavyonolewa upanga nchini. Na hayo kando, tuliarifiwa gari hili lililokuwa la kukagua mabomu limeimarishwa zaidi na sasa lina uwezo wa kugundua vilipuzi vilivyo umbali wa kilomita 2. Na kama usalama huo usiotosha, katika msafara wa rais gari hili limeongezewa kwenye msafara huu. Ni lenye uwezo wa kuzuia risasi kupenyeza na vile vile kumkinga kutokana na vilipuzi. Na iwapo kutatokea mashambulizi yoyote, rais anaingizwa hapa ndani. Ni gari aina ya Knight XV, gari la kivita na lina uwezo wa kuhimili mashambulizi ya aina yoyote. Hatua hii ya rais inafuatia lile tishio la kundi la Al-Shabaab kuwa watavamia mmoja wa marais wa Afrika Mashariki. Na rais alipokaa, maafisa tuliowazoea kudumisha usalama
Rekodi kubwa naweka kupigana ufisadi kwa polisi Yongo. Biashara tasa.
walidhihirisha talanta tofauti.
Na Wakenya mikono juu. Moja, mbili, sikiza kwa makini. Nami na Jares nasema namna hii. Amani dumu Kenya ili tusonge mbele. Pongezi kwa Wakenya na rahisi pia juu.
Rais anapoondoka eneo hili, hakikisho lake moja tu ni kwa Wakenya kwamba yeyote ambaye ndiyo tishio la taifa hili, swala la kiusalama, anasema watapambana nao vilivyo. Purity Mwambia, K24 Weekendi.